Karibu Filamu Darasa Tanzania, na leo hii tunaendelea na mfululizo wa masomo yetu ambayo tumekuwa tukifundishana kila iitwapo leo kupitia katika channel yetu hii ya Steven Mapunda Film. Karibu sana, endelea kualika wengine, endelea kushare, endelea kulike, kucomment maswali mbalimbali kupitia katika channel hii, nami nitakuwa nakuja na kupa majibu mbalimbali yanayohusiana na utengenezaji wa filamu. Nakumbusha tu kwamba kwa sasa tumefikia katika ile topic inayozungumzia stages in filmmaking, na katika somo lililopita tulikuwa tumejifunza kuhusiana na production katika stages in filmmaking. Labda tu nikukumbushe katika zile stage tukasema ziko stage kuu tano. Katika stage tano, ya kwanza tukasema development, ya pili tukasema pre-production, ya tatu tukasema production, ya nne post production na ya tano tukasema ni distribution. Kwa hiyo tumeshajifunza kuhusu development. Development ni nini katika stages ya utengenezaji wa filamu. Ukitaka kujua hilo basi endelea kufuatilia masomo haya, angalia katika masomo yaliyopita utakutana na hilo somo linalozungumzia development pamoja na vipengele vyake na mambo muhimu ya kuzingatia katika stage hiyo ya development. Pia tulizungumzia kuhusiana na pre-production. Ukitaka kujua hilo basi tafuta masomo hayo katika channel hii pia angalia hapo katika pre-production tulizungumzia kuhusu kitu gani, lakini pia na production pia tuliweza kugusia kwa kina zaidi katika kipindi kilichopita. Tukasema katika production kuna vinazaliwa vitu vikuu vitatu, ambao katika vitu hivi vitatu ambao vinazaliwa katika production tukasema cha kwanza ni cinematography, tunapata production design, tunapata na sound. Kivipi? Basi hayo masomo unaweza kuyapata pia kupitia channel hii. Hebu jaribu kutafuta masomo haya uweze kupata kuongeza knowledge zaidi katika ubongo wako kuhusiana na sekta hii ya filamu. Leo hii tunaendelea na stages in filmmaking, lakini katika kipengele cha nne ambacho kinaitwa post production. Post production ni nini? Basi alika watu wengine, share, like, comment, subscribe channel hii. Unapoingia tu hebu jaribu kwanza kusubscribe. Una subscribe vipi? Kusubscribe unaingia hapo unaona kuna maandishi jekundu limeandikwa subscribe. Bonyeza hapo kwenye neno hilo subscribe. Ukishabonyeza hapo itakuja kengele. Ikishakuja kengele bonyeza, basi utakuwa tayari wewe umeshakuwa umesubscribe na umekuwa mwanachama wa Filamu Darasa. Kila masomo yatapokuwa yanarushwa katika channel hii, wewe unakuwa wa kwanza kuweza kupata masomo hayo, na wewe pia kuweza kupata faida na kuweza kufundisha watu wengine na kuibadilisha jamii yetu katika industry ya filamu. Na nilikuwa nikisema kwamba kila nitapokuwa naleta topic nitakuwa nikigusia sifa moja ya msanii, kwa sababu katika masomo yaliyopita pia napo tuliweza kugusia sifa za msanii, tukajifunza sifa za msanii nyingi, zilifika karibu 13. Leo pia nataka nikupe nyingine ambazo zipo store. Nitakuwa kila nikitaka kutoa somo natoa sifa moja ya msanii. Wewe kama msanii, wewe kama mwandaji wa filamu, unakuwa unatafakari katika hao wasanii nitakaokuwa nao au katika hii sekta ya sanaa niliyokuwa nao. Je, katika hizi sifa zinazotajwa na Steven Mapunda mimi nahusika hata moja au inakuwaje? Kuna sifa inaitwa creativity, ubunifu. Ubunifu ni moja ya sifa ya msanii. Kwa hiyo lazima ujitafakari, lazima uwe mbunifu ili uweze kufanya kazi yako kiuweredi zaidi. Kwa ongeza na hii katika zile sifa za msanii kwamba ubunifu pia ni moja ya sifa ya msanii. Sawa, unaweza ukapewa script, sawa unaweza ukapewa maelekezo, sawa unaweza ukapewa kila direction namna ya kuweza kufanya katika shooting husika, katika filamu husika. Lakini lazima wewe kama msanii uweze kuwa creative, uweze kuwa na ubunifu ambao ubunifu huo ukimshawishi director huenda haikuwa kwenye script naye pia akaingiza ikaanza kuleta icon nzuri katika kazi yako ya sanaa. Ongeza na hiyo kwamba ni ubunifu. Haya yote unayapata kupitia Filamu Darasa Tanzania kwa kuweza kuifuatilia channel hii ya Steven Mapunda Film. Leo tunaingia katika somo letu linalozungumzia post production. Post production. Post production ni nini? Post production hii ni hatua ya nne katika utengenezaji filamu, ambao sasa katika hatua hii ni hatua ambayo inahusika sasa kuweza kukusanya yale material yote ambayo tumeweza Kuyapata na matokeo yote uliyopata kupitia stage ya kwanza ya development, stage ya pili ya pre-production na stage ya tatu ya production. Yale matokeo yote sasa tunayapeleka katika chumba maalum kwa ajili ya kuweza kuyafanyia uhariri, ili uhariri huo uweze kutengeneza filamu ambayo tulikuwa tunaitazamia, ambayo imetoka katika maandishi kuyaweka katika picha jongefu. Kwa hiyo post production ni ile process ya kuweza kufanya makusanyo yote ya picha yaliyofanyika location kuweza kuyaweka kuwa kitu kimoja na kuweza kuyafanyia ubunifu ili iweze kuwa filamu kamili na kuweza kuingia sokoni. Kwa hiyo sasa ndio post production. Kwa post production inakusanya vitu vyote ambavyo vinaleta ubunifu wa kuweza kuifanya filamu ikawa moja. Ngoja nikwambie kitu. Ni kama vile unavyoona ugali. Ugali process yake unachanganya maji yaliyochemka, unaweka unga, unakoroga, unaongeza unga, unataka uwe mbichi au uwe umeiva au uwe mlaini, uwe mgumu. Kwa hiyo the way jinsi vile ambavyo unaweza kufanya zile process ndivyo ilivyokuwa kwenye filamu. Kwamba tumeshaona sasa, tumeingia location, tuna director, tuna cameraman, tuna wasanii, Pia tumeweza kupiga picha, tuna script, tumeweza kurekodi. Kwa hiyo sasa vile vitu vyote ambavyo tumefanya katika cinematography tunataka tuvifanye sasa viweze kuwa picha ambayo inatazamwa kwa ujumla wake. Hiyo process sasa ndio tunaingia kwenye post production. Kwa hiyo katika post production kuna vipengele 8 ambavyo vinapatikana katika post production. Lazima uweze kuvizingatia sana hivi vipengele. Kipengele cha kwanza kinaitwa edit. Edit. Kipengele cha kwanza ni edit. Edit ni nini? Edit sasa ni ile process ya kuweza kuchukua footage zote ambazo umeweza kuzirekodi kwenye location husika na kuzicombine sehemu moja ili kwa ajili ya kuweza kuzifanyia cutting moja moja iweze kuziedit. Sasa hatua ya kwanza unazikusanya zile yale material yote yale unayakusanya na kuyaweka sehemu moja ili uweze kufanya editing. Kwa hiyo sasa inaitwa edit process. Hiyo ni ya kwanza, edit process. Kwa edit process, kitu cha kwanza kabisa ndipo unaweza kukusanya sasa yale material na kuweza kuyaweka sehemu moja na kuweza kuanza editing. Sasa kwenye editing huku ndo kuna program mbalimbali. Mwingine unaweza ukatumia Final Cut, unaweza ukatumia Adobe Premiere Pro, unaweza ukatumia labda na nani zingine nyingi tu ambazo wewe binafsi unaweza ukachagua ukaitumia. Kwa hiyo hiyo kuhusu program ya kutumia hiyo sasa ni uchaguzi wako wewe kama editor, ni uchaguzi wako wewe kama director, ni uchaguzi wako kama team ya production. Mnaamua filamu hii tuta edit kwa Pinnacle au tuta edit kwa Final Cut au tuta edit kwa Adobe Premiere Pro na kadhalika. Kwa ni wewe ambao utaweza kuamua. Lakini hatua ya kwanza ni hiyo. Ukishakuwa umekubaliana kwamba nitatumia Adobe Premiere Pro, ukishafungua hiyo project, chukua material yote ya save sehemu moja, yaweke kwenye external. Ukishaweka kwenye external, ingia kwenye kompyuta. Ukishaingia kwenye kompyuta, yachukue yote yale yaweke katika sehemu moja kwa ajili ya kuweza kufanya edit. Hiyo ni hatua ya kwanza sasa ya ku edit. Hatua ya pili ni sound. Hatua ya pili ni sound edit. Hiki kipengele cha pili ambacho ni sound edit ni kipengele cha msingi sana. Sound edit ni nini? Sound edit ni ile hali ambayo unachukua sauti zilizotoka location, unaondoa zile sauti zisizohitajika na kuziacha sauti zinazohitajika. Kwa mfano, huwa wewe ni shahidi, unaweza ukawa location ikasikika sauti ya assistant director, stand by action. Sasa neno stand by action hatutaki, unaikata, unaacha sauti zile ambazo zinahitajika. Lakini katika shooting pia unajikuta mnaenda mbele, mnajikuta kuna dialogue za wasanii walizifanya, alafu pia mkagundua kwamba pia muzihitaji, mnaziondoa, mnaziacha zile sauti tu ambazo mnazihitaji. Hiyo process sasa tayari ushaanza kuifanyia editing sauti. Kwa hiyo hiyo kipengele ni cha muhimu sana katika post production. Nilikuwa nataka tu uweze kukifahamu hicho. Hatua ya tatu inayofuata sasa inazungumzia masuala ya music. Sasa music inakuwaje? Music hii mara nyingi sana inakuwa katika selection ya director anapokuwa ameisoma script vizuri, ameweza kusimamia recording vizuri. Kwa hiyo sasa anajua kwamba katika kila scene hii labda nitapenda nitumie soundtrack ya aina fulani.
Au katika movie nzima nataka nitandike soundtrack mwanzo mwisho, movie iwe na soundtrack fulani. Kwa sasa huu ni music ambao huu sasa unaingizwa kwenye editing, ambao huu hatuutoi location kwenye kushoot, huu unaingizwa katika chumba cha editing. Kwa hiyo hii sasa ni lazima kuwe na selection ya music ambayo unataka kutumia katika sinema yako, either iweze kulala katika scene ya kwanza mpaka ya mwisho, au scene kwa scene uweze kutengeneza music wake. Kwa hiyo lazima hiyo pia uweze kuwa makini. Lakini hapa pia nitakazia kitu kimoja ambapo ni kitu ambacho kiko ni very important kuweza kukizingatia. Kitu hicho ni kwamba kwenye music lazima uweze kuangalia kuna masuala ya copywriting, lazima uweze kuona kwamba unapochukua muziki fulani na kuweza kuweka kwenye movie yako, lazima uweze kufanya mawasiliano ya kuweza kuondokana na usumbufu wa masuala ya copywriting. Ni vilio vya watu wengi sana wameweza kufanya movie zao vizuri, lakini kwenye swala hili la music linakuja linaharibu kazi yao. Unajikuta kuna maeneo ambayo wangeweza kupata faida kubwa, wanajikuta ile faida inapotea. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuweza kuwa makini katika kufuatilia masuala kama hayo. Kwa hiyo eneo hili la music lazima uwe makini. Inawezekana ukawa umetengeneza movie, music umeutengeneza wewe mwenyewe, it's okay. Lakini umetengeneza movie lakini music unategemea kutumia music wa mtu mwingine. Ndugu yangu, kuwa makini katika hilo, fuatilia katika vitengo husika, ongea na muhusika uweze kuweka vitu vyote viwe clear ili usije ukapata hasara baadaye. Hiyo ni kipengele cha tatu katika post production ambayo ni music. Narudia tena, ya kwanza ni edit, cha pili ni sound na cha tatu ni music. Sasa cha nne, kipengele cha nne ambacho kinapatikana katika post production hiki wanaita visual effect. Visual effect. Sasa visual effect ni nini? Visual effect sasa hii sasa ndo katika editing pale, baada ya kuona kila kitu umeweza kukikusanya umekiweka hapo kwa scene. Kwa sasa tunataka tuseme kwamba sasa hapa tutumie effects za aina fulani katika kutafsiri scene. Sasa visual effect, hizi effect hatuwezi kuzipata tukiwa location. Hizi effect tunazipata tukiwa katika chumba cha editing. Lakini pia kuna process nyingine ambayo unaweza effect nyingine unaweza kuanza kuitengenezea ukiwa location, ukaanza kutengeneza effect kwa ajili ya kuweza kukusaidia unapoingia katika editing kuweza kutengeneza mazingira. Kwa mfano, unaweza ukawa location unatengeneza scene, labda kitabu kimefunuliwa kurasa, kile kitabu ukawa unafunua hivi kurasa kwa haraka haraka, alafu baadaye ukafunua kurasa kwa taratibu taratibu. Umeelewa? Hii sasa tunasema kwamba huyu ameanza kutengeneza effect toka akiwa location ili iweze kumsaidia anapoingia katika editing room. Kwa hiyo ukishafika hapa sasa lazima uweze kuwa na selection ya effect ambazo unataka kuzitumia, ni effect za aina gani, effect za kuweza kutafsiri hiyo scene kwa style ipi. Kwa hapa pia ndo eneo maalumu ambalo unatakiwa sasa uweze kufanya selection ya visual effect ambayo utakaotumia katika movie yako. Hiyo ni kipengele cha nne. Na kipengele cha tano katika post production hiki wanaita sound mixing. Sound mix. Hii sound mix ni kipengele ambacho sasa hii ushaona kwamba sasa edit imeshakamilika, tumekuja kwenye sound tumeshakamilisha, tumekuja kwenye music tumekamilisha, visual effect tumeweka kila kitu. Sasa kinachofuata sasa hapa tunafanya sound mix, kwa maana kwamba sasa tulikuwa tumeshaona sauti imetoka location imekuja kwenye editing room. Tumeona sasa kwenye editing room tukapata music tukaiweka pale, tukafanya visual effect tukaweka pale. Kwa sasa lazima kuwe na sound mix ili kuweza kutengeneza mazingira kwamba mtu anapokuwa anaongea isije ikawa sound ikawa ipo juu zaidi, labda unakuta effect inakuwa iko juu kuliko mazungumzo ya watu, au unaweza kukuta music ambayo umeingizwa unakuwa unasikika zaidi kuliko maongezi ya watu, au maongezi ya watu yanasikika kwa kelele ukijumlisha na muziki ambao umewekwa. Kwa hiyo lazima sasa kuweza kubalance hizi effect ambazo zipo, zisije zikaharibu dialogue za wasanii. Dialogue za wasanii zisije zikaharibu music ambayo imewekwa humo. Kwa hiyo sasa ile namna ya kuweza kulevel zile sauti ndo hii sasa inakuja ni sound mix. Lakini pia niweke tu wazi kwamba hii sound mix Ni somo ambalo linajitegemea kabisa, kwa sababu ni somo pana sana ambalo linahitaji pia muda wake wa kuweza kujifunza kwa kina zaidi. Lakini Filamu Darasa tuache kitu, tutajifunza vitu vyote hivyo hadi sound mix tutajifunza. Ila kwa leo najaribu kuangalia katika zile stages in film making za kuweza kuzingatia zaidi. Kwa hiyo sound mix tutaiandalia muda wake, tutaizungumzia kwa kina kabisa tuweze kuangalia. Tutaanza na process, tunapataje sauti bora, umeona, tunawezaje kufanya selection ya sauti nzuri, tunawezaje kulevel sauti, vitu gani vinatumika, program gani unashauriwa kuweza kutumia ili kuweza kupata sauti nzuri na vitu kama hivyo. Kwa hivyo tutakuja kuvidiscuss katika vipindi vinavyoendelea ndani ya Filamu Darasa. Karibu sana Filamu Darasa, waalike watu mbalimbali, wa like, wa comment maswali mbalimbali yanayohusiana na masuala ya filamu. Mimi nitakusaidia kuweza kukupa majibu. Weka ushauri wako, nasi tutaweza kwenda pamoja katika kuijenga industry yetu hii ya movie ya Tanzania. Tupo katika kipengele cha tano ambacho tumesema kwamba hiki ni sound mix. Sound mix ni kitu cha msingi sana ambao hii sasa tuna level sauti katika filamu ili kuepukana na zile kelele za kwenye filamu. Hujawahi kuona kwamba mtu anaangalia sinema, sini namba 2 sauti iko chini, anapandisha sauti hadi namba 60. Umeona? Anasikiliza ile kupata ile level ambayo yeye anaweza akasikia. Sini inayofuata sauti kwa sababu ilikuwa namba 60, sini inayofuata sauti inakuwa kama ile makelele, anapunguza. Kwa hiyo sasa hii inakuwa ni unprofessional film making. Ili uweze kuwa professional lazima uweze kuweka level ya sauti kwamba mtu anapokaa na remote yake akitune namba fulani ya sauti, basi hii sauti atembee nayo mwanzo wa filamu mpaka mwisho wa filamu. Kuepukana na ile mtu kukaa na remote standby kwamba muda wote sauti hapa inaweza ikalipuka. Usumbufu hautakii kuwepo. Inatakiwa level ya sauti iweze kuwa moja. Mtu akikaa pale akiweka namba 2 sauti, basi hiyo namba 2 sauti aweze kupata favor katika sini zote ambazo anaweza akazitazama. Kuepukana na ile kukaa na remote muda wote, kwa sababu sauti inaweza ikalipuka kama bomu na kushtua watu, au sauti inaweza ikawa chini. Hiyo ni unprofessional filmmaking. Professional filmmaking lazima uzingatie masuala ya sauti. Hapo tulikuwa tunaangalia kuhusiana na nini? Kuhusiana na sound mix. Tunaenda katika kipengele cha sita. Kipengele cha sita hii sasa tuna kitu kinaitwa color correction. Nakumbusha tu kwamba leo tunaangalia post production. Tupo katika kipengele cha sita ambacho kipengele cha sita hiki ni color correction. Color correction ni nini? Color correction hiki ni ile process au hatua ambayo ukiwa ndani ya editing room tunasema kwamba tunaweza kubalance zile rangi kutokea location, tunakuja kuzibalance katika chumba cha editing room, kwa maana kwamba kuna baadhi ya filamu huwa tunasema zinapigwa katika neutral color. Unaweza kukuta neutral color ni nini? Neutral color unaweza kukuta labda umeamua kupiga picha yako ukasema kwamba niweke labda greenish au niweke reddish au niweke bluish. Sasa unajikuta katika hizi rangi ambazo unaziweka katika hali ya uhafifu, zikiwa katika low. Kwa hiyo unachokifanya, zile picha ukishazichukua na kuja kuweka katika mashine kwa ajili ya kufanya editing, sasa unakuja hapo unaangalia namna ya kuweza kubalance, kama niliweka labda hii nyekundu ilikuwa chini niipandishe kidogo, blue ilikuwa juu niishushe. Ile hali ya kuweza kubalance zile color, hii ndio inaitwa color correction. Lakini pia ikihusika pia na kubalance mwanga. Na mwanga pia unahusika kwenye color correction. Kwa maana gani? Mwanga sio rangi, hiyo naweka sawa. Mwanga sio rangi, lakini mwanga unaweza kuathiri rangi. Kwa hiyo mwanga unaathiri rangi, lakini sio rangi. Kwa maana gani? Kwamba unawezekana ikawa kuna sehemu kuna labda kuna kijani kibichi, lakini ule mwanga labda ukawa mkali sana kiasi kwamba hadi ukaja kufifisha ule kijani kibichi ikaonekana ni kijani mpauko. Kwa sababu gani? Ya mwanga. Kwa hiyo kwenye mwanga pale ukiwa na balance mwanga ili kuweza kuonekana kile kijani kibichi ambacho umekikusudia kwenye filamu yako, hiyo pia katika hiyo process mwanga umehusika kwenye color correction. Kwa color correction ni ile hali ya kuweza kurise na kulow ile rangi ambayo wewe unahitaji kwenye filamu yako husika. Hiyo ni kitendo cha nini? Cha color correction ambayo kinapatikana katika post production. Ili somo la color correction Ni somo ambalo linajitegemea na ni somo ambalo ni refu sana, lakini kwa leo unaweza tukaliangalia kwa staili hiyo, kwa maana kwamba tupo katika process zinazopatikana katika post production. Next time katika vipindi vinavyofuata tutajifunza color correction in deep, tuweze kujua kabisa kwamba color correction inafanyaje kazi. Mambo haya yote unayapata kupitia Steven Mapunda Film. Hebu alika wengine waweze kusubscribe channel hii, waweze kupata madini haya ili iweze kuwa nzuri zaidi katika kuwafanya waweze kufanya filamu zilizo bora na zenye tija zaidi. Tunaendelea na kipengele kinachofuata ambacho hiki ni kipengele cha 7. Hiki sasa kinaitwa graphics. Graphics sasa umeshaona kwamba umefanya visual effect, umefanya sound mix, umefanya color correction. Sasa unakuja kufanya graphics. Graphics ni nini? Graphics ni ile process au ile hatua ya kuweza kutengeneza maumbo mbalimbali ambayo unataka yatokee katika filamu, maumbo mbalimbali au maandishi mbalimbali, titles, credits unataka kuzitengeneza katika filamu. Kwa ile process ya kuweza kufanya hivyo vitu, hiyo sasa inaitwa graphics, ambayo unaweza kuitengeneza iweze kutokea katika filamu yako. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikatengenezwa ambavyo kwenye reality havipo, location ukuvipata, unakuja sasa kuvitengeneza viweze kutokea katika filamu yako. Ile process sasa ndo nasema kwamba huyu anafanya graphics, ambao unaweza ukaumba maneno, ukaumba credit au ukaumba kitu chochote kile ambacho kinazungumzia na masuala ya graphics. Pia hii graphics design ni somo ambalo linajitegemea, tutakuja kujifunza siku za mbeleni kupitia Filamu Darasa Tanzania, lakini kwa leo tujue kabisa kwamba hii graphics inahusika katika post production, kwa maana kwamba inakuja kutusaidia kwenye kutengeneza credits, maneno mbalimbali na kuumba maumbo mbalimbali. Hicho ni kipengele cha 7 katika post production. Tunakuja kipengele cha 8 katika post production, tunapata kitu kinaitwa trailer. Trailer ni nini? Trailer ni ufupisho wa matukio mbalimbali yaliyopo katika filamu husika. Kwa sasa hii kwenye trailer hapa ni director sasa anafanya selection ya matukio akiamini kwamba matukio haya nikiweza kuyaunganisha, kuyaweka katika sehemu moja kwa muda mfupi, huenda ikaweza kuleta ushawishi kwa mtazamaji, kuweza kummotivate ili kuweza kuitafuta filamu husika, au kuweza kuweka tension ya kwamba kuna filamu husika inakuja ili watu waweze kuitafuta kwa hamu zote. Kwa hii sasa inaitwa trailer. Na trailer kitaalamu wanashauri uweze kutengeneza kuanzia dakika 1 hadi dakika 5. Ingawa nyingi nyingi sana tumezoea zikiwa za dakika 1 hadi dakika 3, lakini trailer unaweza ukatengeneza hadi dakika 1 hadi dakika 5. Kwa hii sasa ule ufupisho wa yale matukio yaliyopo katika filamu, ambao matukio ya kuvutia ambayo ya kuweza kumfanya mtazamaji aweze kuitafuta hiyo filamu, ile process sasa kuweza kufanya hicho kitu, hiyo inaitwa trailer. Kwa hapo ina maana kwamba sasa unamuandaa mtazamaji kwamba ile movie ambayo tulikuwa tunaipromote, tulikuwa tunaiandaa, tulikuwa tunaishoot, sasa iko tayari, unaweza ukaipata kwa muda fulani au unaweza ukaipata sehemu fulani. Kwa hapo sasa hii trailer ni tunaingia katika kitengo cha mwisho kabisa kwenye post production, ambayo sasa hii inamuandaa huyu producer kuweza kwenda katika hatua inayofuata ambayo ni distribution. Tumesema kwamba leo tuko tunajifunza kuhusiana na post production, na katika post production tukakuta kuna vipengele 8 vya kuweza kuzingatia. Kipengele cha kwanza tukasema edit, kipengele cha pili tukasema sound edit, kipengele cha tatu tukasema music, kipengele cha nne tukasema visual effect, kipengele cha tano tukasema sound mix, kipengele cha sita tukasema color correction, kipengele cha saba tukasema graphics, kipengele cha nane tukasema trailer, na tumeweza kuangalia kwa umakini zaidi. Hadi kipindi kijacho, usiache kufuatilia ya Filamu Darasa Tanzania kupitia chaneli hii ya Steven Mapunda Film. Filamu Darasa Tanzania tumewasha.